Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi nyingine tena, majira haya ya saa 2 asubuhi, ibada ya mapokezi ya kiongozi wetu Baba Askofu na viongozi wengine wakiwa hapa katika kupokelewa. Aliyeko ni Askofu Kisiri Laizer Kisiri wa Dayosisi ya Tabora akiendelea kusalimia wachungaji, akiendelea kusalimia wachungaji ambao wamepanga foleni kupokea ugeni huu. Waimbaji wakiendelea pia kumtukuza Mungu katika kanisa hili la hapa Igunga. Akiwa ni mgeni maalumu Askofu wetu Laizer anaendelea kusalimia mazuri kupokea kuwapokea viongozi hawa hapa Dayosisi ya Kati, Jimbo la Magharibi. Baada ya hapa kutakuwa na huduma nyingi ambazo zitaendelea kufanyika mahali hapa, mojawapo ni pamoja na kuwekwa wakfu vifaa mbalimbali pamoja na kuzinduliwa au kufunguliwa kwa kanisa hili kubwa la hapa Nzega. Na baada ya hapo kutakuwa na ibada ya kuwekwa kubarikiwa wachungaji 10 wa theolojia 10 ambao ibada yao itafanyika hapa, na kutakuwa pia na kuingizwa kazini idara ya vijana Dayosisi ya Kati ambao uchaguzi wake umefanyika mwanzoni mwishoni mwa mwezi wa Desemba. Kadhalika kutakuwa na ibada ya kubariki gari la jimbo la Bukoba ambalo litaletwa hapa. Ni jumla ya wachungaji wengi tu wa Dayosisi ya Kati ambao wamekusanyika hapa, zaidi ya wachungaji zaidi ya 160 hapa wamekusanyika katika eneo hili kufanya ibada kubwa ya mambo haya ambayo tumeendelea. Lakini pia tutakuwa na kubariki vifaa mbalimbali, madhabahu ya sadaka na vitu mbalimbali vitakuwepo. Hapa wapo wazee wastaafu, maana ya askofu mstaafu Joseph Singa, yupo askofu mstaafu Dr. Alex Mtumbo, na pia yupo msaidizi wa askofu, wapo waratibu wa eneo hili la dayosisi pia mchungaji Bwana pia wapo na wachungaji mbalimbali wakuu wa majimbo, wakuu wa idara wapo katika ibada hii. Twende pamoja katika ibada hii yote, katika matukio yote, kushuhudia matukio haya yanayoendelea. Mungu wa mbinguni akubariki popote uliko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibada njema yenye baraka tele.
Amen.